Hili ndilo jiji la kijasusi zaidi ulimwenguni. Dunia yetu ina mambo mengi ya asili na yasiyo ya asili ambayo yamefanya kuwa sehemu mwafaka kwa binadamu kuishi na kuendesha maisha yake. Vitu hivi kwa ujumla wake vimefanya maeneo tofauti tofauti kuwa na sifa tofauti tofauti na kuwavutia binadamu kwenda kuishi au kutembelea maeneo hayo, ama kwa kupenda au kulazimika kutokana na mahitaji tofauti tofauti, kuanzia kibinafsi hadi ya kinchi. Moja ya vitu hivi ni majiji mazuri mazuri, kuanzia majiji ya kibiashara kama vile New York au yale ya starehe kama vile Los Angeles au Paris, au labda majiji ya kitalii na kibenki kama vile Geneva au Zurich, au huku kwetu tunaweza kujikwamua ama kujikamua kwa kulitaja jina la jiji la Arusha kama jiji la kitalii. Lakini pale Ulaya kuna jiji moja ambalo pamoja na mambo mengine mengi limejizolea sifa na umaarufu ya kuwa jiji lenye shughuli nyingi za kijasusi. Hili ni jiji la Brussels, mji mkuu wa taifa la Ubelgiji. Mtaalamu mmoja wa mambo ya ulinzi anaweka wazi kuwa Brussels ni moja ya maeneo ambapo ni rahisi kukutana na spy kutoka karibu kila kona ya dunia, na anasema kuwa ni sehemu ambayo wanalazimika kuwepo. Nini wanachofuata? Kama nilivyosema hapo awali, wamekuwa wakivutiwa kwenda kuishi ama kuzuru eneo fulani la dunia, ama kutokana na maslahi ya binafsi au ya kinchi. Kwa Brussels, wengi wa wageni hawa huwa wanalazimika kufika hapo kutokana na maslahi ya kinchi, na hii ni kutokana na sababu kadhaa wa kadhaa. Kwa mfano, uwepo wa Umoja wa Ulaya. Brussels ndiyo makao makuu ya Umoja wa Ulaya na taasisi kadhaa wa kadhaa za umoja huo likiwemo Bunge la Ulaya zinapatikana hapa. Hii maana yake ni kuwa maamuzi makubwa yote kuhusu umoja huo hufanyika hapa, na kama tunavyojua hili ni moja ya mabara ambayo yamepiga hatua kubwa ya maendeleo katika nyanja zote. Hivyo chochote wanachokiamua basi lazima angalau kila pembe ya dunia kwa namna fulani iguswe. Na kwa msingi huo kila taifa litahitaji kuhakikisha linaweka sikio lake katika eneo hili, na hapa ni mataifa yote yakiwemo ya Ulaya na marafiki zao kama vile Marekani. Moja ya taasisi za kijasusi ambayo inasemekana kuwa imeweka watu wake wa kutosha hapa ni M16, yani M16 kutokea nchini Uingereza. Makao makuu ya NATO. Hii ni sababu nyingine uwepo wa NATO unafanya mataifa kadhaa wa kadhaa kutaka kuhakikisha wanajua kile kinachopangwa, kuratibiwa au kuwekewa mikakati na NATO. Kama tunavyojua, muungano huo umekuwa muhimili muhimu kwa mambo ya kiulinzi ya mataifa ya Ulaya na Marekani, lakini pia muungano huo umekuwa ukileta changamoto kwa mataifa kama Russia, China na Irani na mataifa mengine mengi. Kwa hivyo vyovyote vile lazima waweke watu hapa ili kujua kile kinachotokea. Brussels ni mji wa tatu duniani kwa kutokea mikutano mingi ya kimataifa. Hii maana yake ni kwamba hapa ni moja ya sehemu ambapo mipango mingi na maamuzi makubwa makubwa kuhusu mienendo ya dunia katika masuala yote inapangwa na kuamuliwa hapa. Hii maana yake ni kwamba hapa ni moja ya sehemu ambapo mipango mingi na maamuzi makubwa makubwa kuhusu mienendo ya dunia katika masuala yote inapangwa na kuamuliwa hapa. Ni kwa msingi huo basi mashirika ya kijasusi kutoka mataifa kadhaa wa kadhaa yanahakikisha masikio yao hayabanduki katika jiji hili ili kujua ABCD ya kile kinachojiri ama kinachojadiliwa hapa. Mji mkuu huu wa Brussels unasemekana kuwa una idadi kubwa ya mabalozi na waandishi wa habari. Katika ulimwengu wa kisasa wa masuala ya kijasusi kwa kivuli cha diplomasia, waandishi wa habari na wanafunzi inasemekana ni njia bora zaidi kabisa ya kupenyeza spy katika eneo husika. Sasa basi, Brussels kama makao makuu ya Umoja wa Ulaya imejikuta ikipokewa na diplomasia na waandishi wengi sana. Kuja katika sura zifuatazo: kama wanadiplomasia, kama waandishi wa habari, kama wanafunzi, kama malobi site, ambapo hadi mwaka wa 2009 kulikuwa na zaidi ya makampuni 286 yaliyosajiliwa kama lobby site. Watu kutoka Urusi huwa hawalazi damu. Kama inavyofahamika, Warusi wamekuwa washindani wa Jumuiya ya Ulaya na Marekani kwa muda mrefu. Tunaweza kusema hata NATO inaweza kuwa iliundwa pamoja na mambo mengi mengine mengi kuhakikisha inazilinda nchi za muungano dhidi ya Urusi. Hivyo bila shaka ama bila sababu, bila shaka kila wanapokuwepo watu wa Jumuiya ya Ulaya au NATO, basi Warusi lazima wahakikishe wanakuwepo mahali hapo. Wakiwepo Urusi, NATO wapo; wakiwepo NATO, Urusi wapo.